Na mtazamaji, ni Jumanne ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2026, nikitumai ya kwamba siku yako imekuendea vyema na ubuheri wa afya. Karibu nikupashe habari za magharibi, awamu ni ya saa 2 usiku. Naitwa John Mtanyi. Huku mchakato mzima wa usajili wa wapiga kura ulioboresha ukitamatika hii leo, imebainika ya kwamba katika kaunti ya Bungoma zaidi ya watu 70,000 wamejisajili kuwa wapiga kura. Wakizungumza na idhaa hii, Joyce Namunyak ambaye ni afisa wa IEBC katika eneo bunge la Bumula akiwa ameandamana na afisa wa shirika la REDO Kenya Miriam Nafula wamewashukuru wananchi katika kaunti ya Bungoma kwa kujitokeza kujisajili, huku wakisisitiza ya kwamba mchakato wa usajili wa wapiga kura haujatamatika hii leo, bali unarejeshwa tu katika afisi za maeneo bunge.
Kwa jina naitwa Joyce Namunyak, afisa wa IEBC, yani Registration Officer, Bumula Constituency. Tumekuwa tukiendelea na shughuli ya wapiga kura katika County Assembly Wards, yani ile ambayo tuliweka enhanced itoke kwenye maofisi iende kwenye County Assembly Wards, na tuliwaambia clerks wetu wa registration waende door to door, waende kwenda to the villages, wafuate watu kila mahali ambapo wako, marketplaces, villages, churches, everywhere. So tumekuwa on, tulianza tarehe 30 mwezi wa tatu, tunamaliza leo tarehe 28 mwezi wa nne. Tunashukuru wale wote ambao wamejitokeza kujiandikisha, japo bado hawajajitokeza wote na bado kuna wengi ambao hawajajitokeza kujiandikisha. Ndio tunafunga leo ile ambayo tunaita enhanced ambayo imekuwa ikifanyika kwenye County Assembly Wards, sasa itarudi kwenye ofisi tunaita continuous voter registration. Sasa itakuwa centralized kwenye maofisi zetu. Services ambazo tumekuwa tukipeana ni voter registration ambayo ndio ya muhimu sana. Tumekuwa pia tukioffer services za transfer, lakini transfer hazijafanyika kwa field. Transfers zinafanyika kwenye ofisi za IEBC kwa sababu they are real time, zinafanyika through the internet, secure IEBC internet which is only in offices. Kwa hivyo ukihitaji transfer lazima uje kwenye ofisi, lakini registration kwa leo nenda kwenye kiti yeyote ambayo ipo karibu na wewe, na sio lazima uregister kwenye hiyo county assembly ward. Popote unapotaka kuregister kupiga kura utapatiwa hiyo service na kiti yeyote ambayo utakutana nayo. Kama Bungoma County tunashukuru Wakenya wamejitokeza, wana Bungoma wamejitokeza na wamejiandikisha kwa idadi kubwa, kwa sababu tulikuwa na target ya 73,755 na so far kufikia jana tulikuwa tumepata 70,000, so bado tuna 3000, around 3700 hapo, na tuna hope watajitokeza kwa sasa wajiandikishe. Na hiyo sio kusema wale 3000 wakijiandikisha wameisha, bado kuna watu wengi ambao hawajajiandikisha na tunawaomba wajitokeze ili waweze kujiandikisha. Changamoto ambazo tumekumbana nazo, bado kuna watu ambao hawataki kujitokeza kujiandikisha kupiga kura, wengine wanataka walipwe ndio wajiandikishe kupiga kura. Tunasikitika ya kwamba kama Bungoma hatujahisi kusaidiwa na viongozi waliochaguliwa wa Bungoma County, isipokuwa Mount Elgon. Mount Elgon tuliona kwa hakika mbunge wa kule ama wanasiasa wa kule walijitokeza na walisupport, lakini maeneo mengine hatukuhisi kusaidiwa na wanasiasa ama wale viongozi ambao wamechaguliwa. Hata hivyo tumejaribu na tunashukuru kwa yale ambayo tumetimiza.
Asante. REDO Kenya kama shirika la kijamii linalopatikana kaunti ya Bungoma limeweza kufanya kazi kwa ukaribu sana na IEBC likisaidia sana sana masuala ya mobilization, kwenda pale mashinani kumobilize watu wakaweze kwenda kupiga kura, na tumeweza pia kufanya sensitization kwa masuala ya civic education, kuelimisha wananchi ni kwa nini wajitokeze waende kupiga kura, ndiposa pia wakaweze kuchagua uongozi unaofaa. Na pia changamoto ambazo tumeweza kupitia ni kuwa watu wengi wanataka walipwe ndiposa wakaweze kwenda kujirejista kama wapiga kura. Tumekumbana na changamoto ya watu kutoka mbali ama kule remote areas ambao maybe IEBC haija manage kufika huko. So maybe kama wewe ni mpiga kura unaweza fanya juhudi now that leo ni siku ya mwisho ukaweze kujitahidi ufike katika kituo cha upigaji kura ukaweze kupiga kura. Pia unaweza kutembelea ofisi ya IEBC kama unataka kutransfer your vote ama pia unapenda kuverify. KIEMS kit walisema iko 3 KIEMS kit in every ward.
So make sure you make an effort ufike pale ukaweze kujiregister. Na pia tunashukuru IEBC kukuwa available kwa wananchi popote wanapohitajika, wanafika pale wanaweza kuregister watu. Na alivyosema, Bungoma County tuko miongoni mwa kaunti saba bora ambazo zimeweza kusajili wapigaji kura wengi, na hilo tunashukuru sana IEBC pamoja na washikadau kama shirika la REDO.